Mese. Mese.
Mese.
Mese. Mese.
Sina matamanio. Kipenzi huyo. Safi.
Vipi hapo?
Ah, pole na safari. Vipi shamba huko?
Shamba fresh tu huko. Hii mboga gani tena?
Hamna.
Mchanganyiko.
Mchicha huu tena.
Huu mchicha gani huu? Wakikuli hao. Kama tungepata dagaa tonge wale. Ingekuwa amazing sana.
Kweli? Hamna kipenzi, sinajua maisha sasa hivi magumu, hii tu inatosha.
Kweli?
Ndio.
Ah, nakuamini.
Mahindi yamekuwa?
Oa wewe, makubwa.
Ndio.
Yaani safari msimu utafaidi.
Kweli?
Ila nitachukua gunia hizi mbili. Ili niandae ile Jambo letu lile.
nini?
Mwenyewe unaelewa.
Jambo gani niambie?
Niandalie maji niende nikajimwagie kidogo.
Hata usijali kipenzi, mimi ninavyokupenda tena wewe. Hakuna hata mwingine ninayempenda.
Kweli.
Dada.
Be.
Bye.
Safi.
Niambie.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mese, wewe je?
Mimi naitwa Komchuzi.
Sawa.
Samahani nikuulize kidogo.
Swali gani?
Hivi unakaa kijiji hiki hiki au jirani kidogo?
Mimi naishi katika kijiji hiki, sema nyumbani kwetu ni kijiji cha jirani.
Sawa. Kuna jambo nahitaji kukwambia.
Kakaangu, samahani, kuna sehemu nawahi hapo.
Naomba unisikilize.
Siku nyingine utaniuliza.
Dada.
Odi. Kaka. Kaka.
Ah, karibu.
Asante.
Nani? Messi?
Shikamoo kaka.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Jambo.
Ndio, za siku.
Salama.
Kulikoni asubuhi leo?
Nimekuja kusalimia.
Vipi mbona leo peke yako? Maana jana umeniambia nitakuja na mwenzangu, mara kesho kesho kutwa. Mbona sikuelewi?
Hamna, yeye kaenda shamba ila kesho nitamleta.
Angalia mdogo wangu, nachokitaka nyie mfunge ndoa nimfahamu na yeye anifahamu kwamba mimi ni kaka yako. Wewe uogopi? Eh?
Hamna, nitamleta.
Hebu fanya hivyo basi mdogo wangu.
Ndio.
Haya, nitashukuru.
Haya kaka, kwa heri, narudi nyumbani.
Haya, sawa. Haya.
Bye.
Bye.
Hodi. Hodi. Mese.
Nakuja. Karibu. Wao shoga yangu.
Mzima wewe?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi za kwako.
Safi.
Kupendeza.
Nimependeza mimi au wewe? Ngoja nikuletee kiti kwanza shoga yangu.
Shoga yangu, huko kwani kumebadilika hatari.
Ah, mna shoga yangu ndio hivyo tena, karibu ukae.
Ndio umehamia huku?
Eh.
Hongera. Uko poa lakini?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mzima?
Mimi mzima.
Nimekumisi shoga yangu.
Nimekumisi pia. Shoga yangu, kulikoni?
Shoga yangu, nimekuletea taarifa.
Taarifa gani tena?
Huku Uarabuni kuna kazi. Kwa hiyo inabidi twende.
Shoga yangu, nitakujibu.
Utanijibu. Kwa sababu gani unasema hivyo sasa?
Eh,
Si unipe jibu leo leo niondoke nalo.
Hamna, hadi nimwambie kwanza mpenzi wangu ambao naishi naye.
Mimi sijajua kama na mpenzi ndo nitambulishe sasa shemeji wenyewe kwa.
Eh, na mpenzi naishi naye.
Ndio maana umenenepa hivyo.
Nimelizika shoga yangu.
Hongera shoga yangu.
Asante.
Haya poa shoga yangu. Kwa hiyo huna namba ya simu ukanipa?
Simu ana ushemu wako, labda hadi arudi ndo nitakuwa na nini mtandaoni.
Makubwa shoga yangu. Jamani Messi, ungeniambia saa hizi niondoke na jibu langu kabisa. Haya poa, akija utanipa taarifa.
Haya, karibu tena.
Haya poa, bye. Ngoja niondoke. Haya poa, Mungu akipenda.
Haya, safari njema.
Haya poa.
Mpenzi wangu, juzi nilienda kwa kaka, kasema hivi nikupeleke.
Yaani mimi nipeleke kwa kakako?
Ndio.
Sawa, itakuwa vizuri.
Pia amesema hivi anataka tuoane, hapendi tunavyoishi hivi bila kuoana, yani hapendi kabisa.
Kweli?
Kweli.
Kweli? Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa naliwazia sana. Hata kipindi kile nakwambia swala la mahindi akishakomaa yale. Sawa, jambo zuri sana. Ila sasa acha na mimi kwanza niende kwa kaka, afu nikisharudi tutafanyaje, tutaenda. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa naliwaza sana kwamba yale mahindi yakishakomaa tukishavuna zile gunia mbili ambazo nimekuahidi kwamba nitaziuza kwa ajili ya hilo.
Kweli?
Amini.
Sawa, nimekuelewa. Vipi leo mpenzi, tunakula nini?
Kuhusu kula, ondoa shaka. Tunakula kuku na manyoya yake.
Mbona una masiala wewe?
Amini mpenzi wangu.
Kweli?
Usiwaze wala nini. Mwenyewe utafurahi. Sema nini brother?
Naam.
Bwana nimekuja.
Ndio.
Ila ujio wangu nimekuja, kuna jambo nataka tuliweke sawa. Maana mimi mwenzako kuna mpenzi wangu pale naishi naye ambao ni demu wangu yani. Ndio natarajia kuwa mke wangu.
Sawa.
Lakini hususan juzi nilivyotoka zangu shamba, nilivyotoka shamba pale nafika pale namkuta akanipokea fresh, ila akanambia kwamba nina maneno nataka nikuambie. Nikamwambia sawa.
Kuna tatizo?
Nikamuitikia kwanza, sijajua kwanza.
Ndio.
Baada ya pale akaniambia bwana, mimi nataka niende kwa kaka. Kaniita mara moja, nikamwambia kuzuri? Akanambia kuzuri. Nikamwambia basi sawa, nenda kamsikize brother, utaporudi tanipa mrejesho. Akaenda huko, Mungu akajalia akarudi salama. Akaniambia bwana brother alichoniambia kwamba mimi na wewe tuende kule kwake nikupeleke akakutambue, na ikiwezekana pia tufunge ndoa mimi na wewe. Kusema kweli nilifurahi.
Safi sana, safi sana. Hilo ndio nilitaka liende. Yaani nilikuwa najua tu point itaenda hapo.
Unaona?
Unajua mdogo wangu, maisha haya yaani uko kuzunguka zunguka, huko unapita pita kona zile. Uongo. Yaani kama kweli mtoto unajua, naomba uje umtambulishe kwangu. Kwanza na mimi nataka heshima mdogo wangu.
Sawa kaka. Sawa.
Wewe unakaa na mtoto wa watu, alafu huwezi jua kwamba uhai wake mwisho wapi. Pengine anaweza kafa afu wewe hujafanya chochote kwao hawakufahamu na mimi silifahamu. Wewe ni tatizo mdogo wangu.
Na mimi ndo maana nikasema ngoja niende kwa brother, maana brother wangu anakuaminia. Nikajadili, nikirudi nakupa mrejesho.
Safi sana mdogo wangu. Hongera sana.
Kwa hiyo kwenye hili kaka tunafanyaje? Maana wewe ndo nakutegemea.
Yaani nakuhakikishia 100%.
Sawa.
Kuna mkopo hivi nimepata asa huko. Wala usijali.
Sawa.
Yaani swala tunatakiwa tulifanye haraka sana.
Sawa.
Na kuna milioni 30 nataka nichukue asa.
Milioni 30?
Yaani tunalisolve bila shida mdogo wangu.
Sasa kaka.
Naam.
Mimi nisikae sana.
Naam.
Acha tu mimi nirudi nyumbani, maana kule shamba lako ngedere na manyani wanasumbua sana.
Naam, na mang'ati.
Na mang'ati pia. Juzi wenyewe wapiga watu sana juzi.
Ni swala la mang'ati hapo unatakiwa uondoke mdogo wangu sasa hivi, usiniambie chochote.
Acha mimi niende kaka.
Why? Sasa wewe unamwacha mtoto wa watu polini?
Sawa. Acha mimi niende, mimi nitarudi.
Haina shida.
Haya kaka.
Tutawasiliana.
Ila asante kwa chai kaka.
Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana kwa ujio wako.
Basi sawa kaka.
Safi sana mdogo wangu.
Nikifikiria wangapi wametangulia, mnabakia kulia.
Mese.
Be?
Samahani.
Sasa.
Unaelekea wapi?
Nielekea hapo juu mara moja.
Samahani sana Mese. Sasa najua kuna siku tumeonana, lakini nilivyokuona nilikuona kama una haraka sana.
Ndio.
Natamani kukwambia ukweli wangu ulio kwa moyoni.
Kweli gani kaka tena?
Mese, ukweli mimi nakupenda sana. Naomba unielewe kwa hilo. Na hivyo pia utanisamehe, maana hii sehemu tulikuwepo pia naona kama sio rafiki sana.
Nikwambie tu ukweli kaka, pole. Mimi kwa sasa kuna mtu naishi naye na nampenda sana.
Aha. Sawa, nimekuelewa. Samahani sana. Hivyo pia nilikuwa sitambui hilo.
Hata usijali, mimi nishakusamehe.
Safari njema.
Ah, kwa heri.
Mese mpenzi wangu.
Be.
Wakako ndo wapi?
Nyumba ile pale, kwani vipi? Mbona unasimamisha?
Nyumba ile pale ninaiona mbele yangu.
Ndio.
Kwa kaka yako pale.
Ndio, twende bwana.
Okay, sawa.
Odi. Kaka. Kaka.
Karibu.
Asante.
Ah, karibu.
Shikamoo kaka.
Ah, ba. Eh. Huyu naye nani?
Kaka ndo mpenzi wangu. Kaka! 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 Kaka amka! Kaka!
Kaka! Kaka! Kaka! Kaka! Kaka!
Nisikizeni niwaambie. Mese.
Be.
Huyu unayemwona hapa ni ndugu yako. Tena kaka yako. Imani, huyu unayemwona hapa ni ndugu yako, tena ni dada yako.
Ni kakangu kivipi?
Sawa, nisikizeni niwaelekezee.
Kaka.
Naam.
Bwana, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Kiukweli yani. Yaani mimi nikwambie tu maisha hapa kaka yamenishinda. Nikwambie tu ukweli. Ukufiche na kuwa ipendeze. Kwa sasa basi nahitaji kuondoka kwenda kijiji jirani nikatafute maisha angalau kama tuweze tukafanikiwa. Lakini maisha ya kila siku haya mimi amenishinda kwa sababu mdogo wetu anahitaji kusoma, mdogo wetu anahitaji kula, mdogo wetu anahitaji kuvaa. Na wewe kaka, hali yako ndo kama unavyoona, na mimi ndo hivi. Maana nadhani mwenyewe unaelewa maisha yetu yalivyo. Naomba niruhusu kaka.
Mimi sina kipingamizi chochote. Nakutakia kila la heri.
Sawa.
Lakini unakoenda huko kumbuka kwamba umemwacha kakako, umemwacha mdogo wako.
Sawa.
Kama utalikumbuka hilo, kila la heri mdogo wangu, maisha popote.
Basi sawa kaka, wewe niombee dua. Mungu akijalia haya yote yataisha kaka.
Haina shaka.
Mese mdogo wangu, nitakuacha hapa na kaka. Nitaenda huko kutafuta hela. Sawa? Nikipata nakufuata wewe na kaka, wote tunaenda huko huko. Sawa? Niombee dua mdogo wangu, umesikia? Ipo siku nikifanikiwa basi nitakufuata wewe na kaka. Sawa?
Kaka wewe.
Niambie.
Safi bwana, unaona umepumzika huko.
Vipi tena?
Mimi bwana acha niende bwana kaka. Maana maisha hapa kama nilivyokuelekeza bwana.
Haina shida, kila la heri mdogo wangu.
Sawa kakaangu. Yaani nimesahau kidogo. Huyu mdogo wangu Mese akija basi utamuelekeza kwamba kakako kashaenda.
Haina shida.
Ah, basi sawa.
Mdogo wangu. Hapa mimi nataka nisafiri niende mbali nikatafute hela.
Kwani kaka tutaenda wote?
Ndio. Wewe tena umeona hii? Yaani mimi ni kama kufuli, wewe funguo. Sikuachi kokote nakoenda. Alafu isitoshe wewe ndio umebaki mama yangu.
Sawa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na huyu ni nani? Huyu nimepambana naye sana. Kuanzia masomo yake form 1 mpaka anafika form 4. Mimi nilipata kazi. Nisafiri kikazi kwa miaka kadhaa. Niliporudi nilikuta yeye kashamaliza form 4 na akanielekeza kwamba hakufaulu vizuri masomo yake. Mbali na hilo, aliniambia kuna mtu anaishi naye. Mimi sikumfahamu. Kila siku nilikuwa nagombana naye, mdogo wangu, mdogo wangu, mlete huyo mtu nimfahamu, nimlizie mimi kama kaka yako. Anasema nitamleta tu, nitamleta tu. Sasa ameshaishi naye, kwa hiyo sikujaji, nikasema siku wakijisikia watamleta. Kumbe anamleta kaka yake. Hebu mwai, unajua wanawake wana maamuzi magumu.
Hilo nalo.
Hebu mwai, mwai, mwai.
Mese! Mese nakutoa nini? Mese!
Mese! Mese!
Mese!
Mese! Mese! Mese! Mese! Mese! Mese! Mese!
Kaka.